So kuna story tu ambayo iliweza kufanyika pale feri hapo majuzi. Kama jinsi unavyokumbuka, kuna story mingi hufanyika pale feri. Kuna mtu hujirusha pale feri, kuna gari labda hupoteza njia na kujiingiza pale feri. Kuna pale majuzi, miezi tu michache zilipita, kuliona watu wanarushana marushia watu mawe pale. So hii majuzi tu tumeona feri watu walijaa, na kisa ilikuwa ni kuwa feri ilikuwa ni moja ndio ilikuwa ina operate pale na watu wakawa wamejaa zaidi. So na kitu tu ambacho kiliweza kufanya ama tahadhari tu wengi tuliona pale feri moja ilikuwa imejazwa watu walikuwa wamejaa zaidi, na ni shida tu kama unavyojua feri iki overload ama ikiwa excess yaweza zama. So wale wavukaji wa feri, wale watumizi wa feri, ni hii kitu tu wafaa waangalie nini inaendelea pale, ili waweze kupunguza tu zile vituko ambazo zinafanyika pale feri. Hebu angalia tu what happened on that day. Alafu kuna watu waliweza kureact tu, watu waliweza kureact kuhusu hilo swala lote lenye lilifanyika pale feri.
Masimu simu. Chifu anasema nini hapo mzee? Maana yuwaongea huyo.
Wameona askari
Askari ako wapi?
wale pale wawili tu na vibunduki vyao viwili.
Watu waingie kule.
Huo askari ndo ana akili huyo. This guy anaongelesha watu.
Sasa unajua wangekalisha hii.
We toa ngoma, nenda nenda nenda, peleka ngoma hiyo, peleka gari ya Wahindi hiyo.
Haitaenda hiyo.
Collins, msaidie Mbuge huko.
Sasa ndio itazidi kuleta shida.
Eh.
Akitoka yule jamaa.
Inua kitu wewe dereva. Nenda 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 nenda. Wewe maneno mengi wapiga kelele wewe, shuka basi uje kumshika kama waweza.
So unaona vile wanafanya, wakiruka tu wengine wanaumia. Ona ile system ile sasa. Kule sasa kutapatikana njia kule. Haya, wapande juu wachukue tena TikTok. Nini? Ametupa nini?
Kuna mama ameanguka kule mwisho. Yule mama, ona yule mama. Ona yule mama.
Ametupa nini? Imerushwa wapi? Kwa maji?
Ah ah.
Ufanyika feri siku hizi, hicho kizaazaa cha feri, hivyo vituko venye watu wa Likoni wanafanya feri siku hizi, mtakuja kulia. I swear to God, na silani wala siongei vibaya, tutakuja kulia si kama watu wa Likoni, kwa sababu tell me, yani watu wa Likoni we are so uncivilized, we are very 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 uncivilized. Feri waona kabisa hii feri imejaa, feri imejaa mpaka haina nafasi, lakini na akili yako timamu watu wanaona tayari wasome kwenye bamba la feri. Alafu of all the ferries, MV Kilindini mmejazana kwenye bamba la feri MV Kilindini. Hey, ile feri venye ni mzee, siku hizo mwangalie hiyo feri, mwangalie tu hiyo feri venye ni mzee, alafu wasema kwenye ile bamba. Juzi bamba lake bamba lilibounce na kwa watu wamesema hivyo, mkafanya kama mmeshtuliwa hivi kidogo, mwingie kwenye maji, Mungu akawanusuru. Hiyo alikuwa ni funzo ama warning Mwenyezi Mungu amewapa, anawaambia hapa sipo pa kusimama. Bamba la feri sipo mahali pa kusimama, lakini watu wa feri ni washindani. Hata wale security siku hizi hawaambii kitu. Wale security siku hizi wanaangalia. Na mwenye kuendesha feri siku hizi pia akiona amesimama kwenye bamba la feri hata hanani hangoji, anainua bamba. It is risky. Guys, mtakufa. Mtaacha watoto mayatima. Mtaacha wanawake wenu wajane. Na nyinyi wa mama pia, kuna mama wengine sijui akili zao ziko wapi. Utapata mama amefunga mtoto kwa mgongo amesimama kwenye bamba. Utakufa wewe. Hey, tena kifo kibaya. Mtakufa kifo kibaya. Na niko sure wenye unasema hapo almost 99% hawajui hata kuogelea. Mtakufa watoto wenu mayatima. Mtakufa mlete vilio kwa familia yenu. Si mgoje. What is wrong with you guys? Shida nyingine, feri inakuja. Feri inakuja. Bamba hata halijatua. Msharukia feri. Niambie, ukislide uingie chini ya bamba, bamba likukanyage. Utasurvive kweli? Watu wa Likoni, it's high time to act kama watu wazima na tukuwe civilized. Kelele, utafikiri ni maandamano. Kumbe ni watu wanakimbilia feri. Sasa hiyo mnasukumana, mnafinyana. Yaani hata ni hatari kuacha mtoto wako aende peke yake feri usiku ama avuke feri kama anatoka shule usiku. Anaweza kanyagwa akufe.